Wow. Asante kwa kuja. Mambo.
Poa.
Ah, samahani rafiki yangu. Unajua siku ile nilikuwa sijaelewa pale ulivyotoka toka, nikashindwa kukuita, lakini leo nataka nikuambie. Unajua rafiki yangu amenituma tena na anakupenda sana. Yaani kiufupi rafiki yangu anakupenda sana. Yaani atulii muda wote anakutaja Faisam, Faisam, Faisam. Kwa hiyo nimekuja kwa mara nyingine na kuomba mkubalie rafiki yangu. Na kitu kingine, ana mapenzi ya dhati. Yaani kama utamkubalia, mimi naamini kesho tunakuoa. Haki ya Mungu.
Mudi. Yaani mimi nikajua umekuja kuniambia labda vitu kuhusu wewe. Kumbe umekuja tena kuniambia kuhusu rafiki yako. Mimi simpendi rafiki yako Mudi, nakupenda wewe.
Unanipenda mimi tena?
Ndio.
Mbona arudi?
Oh, kama pia tumfuate au?
Au anataka amalize vesi zote? Twenzetu.
Tumfuate.
Hapana, nisikilize wewe, labda hujanielewa. Yaani rafiki yangu mimi hapa, rafiki yangu anakupenda sana. Yaani sio wewe unipende mimi, rafiki yangu anakupenda sana.
Simpendi mimi.
Yaani roho yako uonekana una mimba au unatangazwa una mimba unakataa kula mboga za majani.
Na nikiwa nayo je?
Ya, ukiwa nayo wapi bana wewe kitumbo chenye hata kiinuki hicho miezi 4 hiyo unaniambia mimba mimba.
Afu acha kelele hapa, tupo hospitali. Hizo kelele tutasikia tu.
Sasa si ndio kituo cha afya?
Kwa hiyo umesikia hapa kuna kliniki hapa.
Sasa na uliponitoa kule kunileta huku.
Basi ungekataa, muangalie kwanza na vimiwani vyake.
Ningekataa, mimi nakataaje vitu kama hivi? Samahani dokta. Sasa hivi. Bana dokta, samahani. Na penyewe nimekuja hapa tokea asubuhi, sasa kama nina masaa 2 niko hapa. Vipi ofisi imefunga au bado hamjafunga?
Hapana, hatujafunga.
Mnakuaga mabizi hapa, wakati mwingine tunakaa hapa mpaka karibu na wasikia. Mimi sikuja kuongea mambo haya.
Si tuongee na wewe.
Umeelewa? Mimi hapa nimekuja na mama watoto wangu hapa kama unavyomuona. Kasema kwamba ana mimba. Nikimpa mboga ya majani hataki. Anataka minyama, michipu kila siku. Mimi napata hapo hizo. Haya, jieleze kwa dokta, si umemuona?
Samahani dokta, naomba utusamee. Mume wangu anaongea sana. Kuna dalili ambazo unaziona. Nahisi kabisa nina mimba. Kwa hiyo nikaona si vyema nikae nyumbani. Nimeamua kuja hapa hospitali niweze kupima nipate uhakika kama nina mimba.
Okay. Basi sawa, hamna shida. Nifuate ofisini.
Rafiki yangu amenituma tena na anakupenda sana. Yaani kiufupi rafiki yangu anakupenda sana.
Yaani mimi nikajua umekuja kuniambia labda vitu kuhusu wewe. Kumbe umekuja tena kuniambia kuhusu rafiki yako. Mimi simpendi rafiki yako Mudi, nakupenda wewe.
Unanipenda mimi tena?
Ndio.
Mbona mawazo ndugu yangu, hadi chips unaziangalia? Vipi?
We acha tu.
Umeondoka vizuri hapa. Naona unarudi una mawazo kibao. Usiniambie safari yako ndio imekuharibia mudi hivi hadi unashinda kula chips.
Hivi kwani mapenzi ni nini?
Kwani wewe una nini? Kimekusibu nini mpaka unaniuliza hivi?
Yaani mtu unampenda yeye hakupendi, anayekupenda wewe humtaki.
Hapo kwanza nishangae. Unayemtaka akutaki, usemtaka ndo anakutaka, vice versa hapo. Hey.
Hivi aliyeanzisha mapenzi nani?
Mimi sijui. Mimi na mapenzi wapi na wapi ndugu yangu?
Yaani wanaume ni washenzi. Yaani mtu unampenda yeye hakutaki, mtu kila siku unamwambia yeye hakutaki. Yaani kumbe eti nimeenda kule hajaniita yeye. Nimeenda kuonana naye, mimi najua naonana na yeye, kumbe tena ametumwa na huo mpumbavu mwenzie. Feti. Yaani mimi nakwambia unishauri, we ndo kwanza huna habari.
Mimi sijui chochote kwenye mapenzi. Kwa hiyo unavyoniambia hapa sielewi chochote. Yaani una chakula chips hizi kisa mapenzi.
We ondoka tu. Lakini ukisikia nimekufa hakuna kingine, mapenzi shogangu.
Wewe mzuri. Hivi lini utakuja kunielewa? Lini labda unaweza ukanionea huruma hivi? Hivi uone kama nateseka kwa ajili yako? Mamzuri, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kuwa nyinyi wanawake ni ua. Na ili ua hili huwa kuna wadudu wanapenda sana kutua. Kuna dondola, kuna kipepeo, kuna nyuki. Lakini kwenye hili ua hawa wadudu wana madhara na kuna mwingine hakuna madhara yoyote akitua. Sasa basi, dondola huwa analinyonya ili mpaka linanyoa linaharibika. Lakini kipepeo anafanya listawi, lizidi kumelemeta kila siku. Kwa hiyo mimi katika wadudu nipo kundi hili moja ambaye ni kipepeo. Kwa hiyo huyu mwanamke nikitua hapa sio kwa niaba kuliharibu wala kulitupa wala kulitelekeza, hapana. Nipo kwa ajili lizidi kung'aa, lizidi kustawi. Ambaye ni ua ni wewe. Hivi lini utakuja kunionea huruma labda? Lini utakuja kunielewa? Mamzuri, nakupenda. Sio wauni hatuna itikeli za kupenda penda, ila watu kipenda huwa tunapenda kweli yani. Labda usichokijua hata hichi kitu nakifanya cha hatari, lakini kwangu I don't care. Sijali. Kwa kuwa mimi nakupenda na nasikiliza moyo wangu. Muni nimependa na nimependa tena. Kunjua nafsi basi mamzuri, mbona unanifanyia hivi? Kunjua moyo wako basi. Hivi unajua boy yule mwanangu sana ama nchaka, ujue mimi mwanangu sana, ila kwa jinsi gani ninavyokupenda lakini nimempotezea na sijali hata kijua, yani siandafi chochote yani kwa ajili yako. Wewe kitu gani usichokielewa? Au unataka yani mpaka uone muuni ile adondosha chozi kwa ajili yako ndio ujue kuwa nakupenda, si ndio? Au uone nateseka kwa ajili yako ndio ujue kuwa nakupenda? Kuwa na itikeli. Muuni nimekuzimikia kweli na nimekupenda yani. Sina mwendo kwako mimi, sina mwendo kwako Washula. Sikia. Sitamani kutoa chozi kwa sababu nitaonekana muuni mdhaifu. Sitaki kulia. Sitaki nitoe maji katika macho yangu Washula.
Labda nikuulize kitu kimoja tu Ashura. Kati ya ukweli na uongo unapenda nini? Naomba unijibu.
Ukweli.
Nakupenda Ashura, naomba unikubalie. Au unapenda uongo niendelee kukuongopea, kukuongea zidi maneno vipi? Nataka niendelee kuzidi kuongea maneno. Huo ni uongo. Ila kama unapenda ukweli, nakupenda, nahitaji kuwa na wewe, nikubalie.
Hivi wewe bosi wako akijua hiki unachokifanya kitatokea nini? Sasa sikia nikwambie, kuanzia leo ukiona hii sura iogope. Mimi ni shemeji yako na nitabaki kuwa shemeji yako. Pumbavu mkubwa.
Oa chula. Oa Muni, nimependa. Oa mimi nakukubali kuliko mtu yoyote katika hii dunia. Afu nikwambia kitu kimoja. Muni huwa akipenda huwa salendi yani. Anahakikisha mpaka jambo lake linakamilika. One day yes, mzungu anasema. Itikeli mwanangu, hizi hapa 45 siwezi kufeli katika jambo langu yani. I have you forever.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Hapo cha msingi kama alivyosema, lazima akutane na wewe mwenyewe ndio umwambie ili aamini. Kwa hiyo mimi nimeona sina kingine cha kuongezea hapo, ni wewe tu.
Basi sawa, mimi ni mtoto wa kiume, nitafanya hivyo, nitamtokea.
Sema mwanangu, respect sana. Oa, jiamini, jambo lako utafanikiwa.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote.